Nyie mjipange, lakini msianze kurekodi pao.
Meneja wa huduma kwa wateja ZRB ndugu Ahmed Sadat amesema kumekuwa na changamoto kubwa katika ukusanyaji wa mapato kutokana na mnunuzi kutokuwa na utamaduni wa kudai risiti ambayo ni haki yake ya kisheria. Amesema Bodi ya Mapato Zanzibar katika kipindi cha Julai hadi Januari mwaka huu imeshindwa kufikia malengo ya ukusanyaji wa mapato yake kutokana na changamoto za upotevu wa mapato ya kutodai risiti pamoja na uingiaji wa biashara ya mafuta ya magendo.
Bila ya risiti kodi kukusanywa ni shida. Ni shida. Yaani ni tabu, tena tabu kweli kweli kukusanya. Kwa sababu afisa wa kodi anajua kwamba huyu ameuza pamoja na kodi kupitia kumbukumbu ya risiti.
Wakitoa mada kwa waandishi wa habari juu ya umuhimu wa ulipaji kodi, afisa uhusiano ndugu Makame Hamis Muhammad na ndugu Shaban Yahya, afisa mdhamini kitengo cha huduma kwa wateja wa ZRB, wamesema ni lazima kwa nchi yoyote duniani kuwa na vyanzo vya mapato na ni jukumu la kila mmoja kulipa kodi kwa hiari.
Bila ya hizi sheria kusimamia kwa uwazi na kwa usawa na kwa ufanisi, ndipo inaweza ikatokezea kwamba walipa kodi wanafanya biashara sawa, mapato yao yanalingana, lakini mmoja analipa kingi na mwingine analipa kidogo.
Kazi yetu moja kuu ni kucollect, ni kukusanya mapato. Sawa? Kazi ya pili ni kukusanya mapato, lakini tunasimamia nini? Hizi sheria. Kwa maana wewe tukwambia infrastructure tax, tumeanzisha kodi mpya ya miundombinu. Wengi wao hawaijui hata imefanana fananaje.
Waandishi wa habari walipata fursa ya kuuliza maswali hasa yaliyolenga juu ya namna ya kudhibiti walipa kodi kulipa kodi na wafanya biashara ya mafuta ya magendo. Semina hiyo ya siku moja kwa waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali ina lengo la kutoa elimu juu ya namna ya ZRB inavyofanya shughuli zake. Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.